Mwanamke ambaye unatamani kuweza kubeba ujauzito wa mtoto wa jinsia ya kike, kuna mambo makubwa mawili ambayo unatakiwa kuyafahamu. Kabla sijaendelea, unaweza ukashare ujumbe huu na watu wengine kwa ajili ya kujifunza, lakini pia usisahau kunifollow. Jambo la kwanza, ili uweze kubeba mtoto wa jinsia ya kike, mbegu ya baba ambayo ni X na mbegu ya mama ambayo ni X zinatakiwa kuungana ili ziweze kutengeneza mtoto wa jinsia ya kike. Lakini jambo kuu zaidi ambalo ni la muhimu, unashauriwa kushiriki tendo la ndoa siku 2 kabla au siku 3 au siku 4 kabla ya kufika siku yako ya ovulation. Kufanya hivyo kutasaidia kupunguza nafasi ya mbegu ya jinsia ya kiume kuweza kulifikia yai kiurahisi. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia, mwanamke haupaswi kufika kileleni. Kama unatamani kuweza kubeba ujauzito wa mtoto wa jinsia ya kike, mwanamke haupaswi kufika kileleni kwa sababu unapokuwa unafika kileleni unaongeza nafasi kubwa ya mazingira ya bezi au mazingira ya alkalinity kwenye mfumo wako wa uzazi na kwenye mfumo wako wa uke na kusababisha kupunguza chansi ya mbegu za kike kuweza kusafiri vizuri. Kama utakuwa ni miongoni mwa wanawake ambao mnatamani sana kuweza kubeba ujauzito wa mtoto wa jinsia ya kike, unaweza ukazingatia mambo hayo matatu. Lakini kama utakuwa hauwezi kubeba ujauzito, una changamoto kama vile mayai hayapevuki, siku zako za hedhi haziko sawa, unapata ukavu, siku za ovulation haupati ute, unaweza ukanitafuta kwa ajili ya kupata ushauri na matibabu ya dawa. Karibu sana.